Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali zinazojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya kesho tunafahamu kwamba tunakwenda kushuhudia nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ambayo kila mmoja wetu anataka kuona timu ya Tanzania itafanya yapi katika hatua hiyo. Ni jambo kubwa sana ambalo kwa sasa linazidi kutrend katika mitandao hii ya kijamii. Kila mmoja anataka kujua ni kipi ambacho timu ya Yanga kutoka Tanzania inakwenda kukifanya. Kila mmoja wetu anawiwa kuiona Yanga ikitinga hatua ya fainali na kutoa kombe. Kesho ni kesho. Asemaye kesho kutwa atakuwa anatuongopea kabisa, maana kesho ikitimia imetimia. Dakika 90 pekee katika uwanja unaopatikana nchini Afrika Kusini zitaamua mchezo. Usisahau mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 kamili usiku kwa majira ya Afrika Mashariki na Kati. Ni Yanga Sports Club dhidi ya Marumo Gallants, wenyeji wa mchezo kutokea Afrika ya Kusini kwa Madiba. Jambo kubwa ambalo linatisha ni mwamuzi wa mchezo ambaye ametajwa kuwa ni Nuksi, na taarifa kubwa katika title, Yanga wapewa refa wa Nuksi. Kwa nini wanadaiwa wamepewa refa wa Nuksi? Basi nasi kama Bongo 1 Media tukasema lazima tukupe taarifa ambazo zina ukamili. Marumo vs Yanga, refa huyu hapa, refa wa Nuksi. Kwa nini katajwa hivyo? Basi nisikize mwanzo hadi mwisho uweze kuipata taarifa hii kwa kina zaidi. Na wakati ukiendelea kuisikiliza taarifa hii, naomba unijuze wewe ni shabiki wa timu gani, Simba, Yanga, Azam au nyinginezo zinazoshiriki ligi kuu? Na Yanga unaipa asilimia ngapi kuweza kufuzu katika michuano hii ya kimataifa kwenda hatua ya fainali? Na unaipenda timu yako ya Yanga kwa asilimia ngapi? Au hiyo timu nyingine unaipenda kwa asilimia ngapi? Na unaifuatia Bongo 1 Media ukiwa unatokea wapi? Taarifa kamili. Yanga wapewa refa wa Nuksi, mwamuzi mwenye bahati mbaya na timu zinazocheza ugenini, Ibrahim Mutaz wa Libya amepangwa kuchezesha mechi ya marudiano ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baina Marumo Gallants na Yanga itakayochezwa kesho Jumatano. Mutaz amechezesha michezo 11 za mashindano ya Club Africa, ambapo kati ya hizo timu zilizokuwa nyumbani zilipata ushindi mara 10 na mara moja iliyobakia. Mechi ilimalizika kwa sare, yani michezo 11, aliyekuwa nyumbani alishinda michezo 10 na mmoja ndo ulikuwa wa sare. Yani huo ndo kidogo timu mwenyeji aliweza kunufaika, ni sare tu, sio ushindi. Ni refa asiyependa mzaa kwa wachezaji wanaocheza rafu na watovu wa nidhamu, kwani katika mechi hizo 11 ametoa kadi 57. Yani just imagine, michezo 11 akatoa kadi 57, ikiwa na wastani wa angalau wa kadi 5 kwa mchezo. Kati ya hizo kadi 54 za njano na nyekundu zikiwa ni 3. Shirikisho la soka Afrika CAF imepanga Mutaz asaidiwe na Mlibya mwenzake Atia Asa Amsad na Mtunisia. Basi ndo hayo. Naomba niishie hapo. Tuambie kwa mwamuzi huyu Yanga watafanya yapi? Kama tunavyofahamu wachezaji wa kibongo.